عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال عليه الصلاة والسلام: تزوجوا الولود الودود فإني مباهم بكم الأمم يوم القيامة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قولوا جميعا أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله.
نستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله.
آمنا بالله بما جاء عن الله على مراد الله، آمنا برسول الله وبما جاء عن رسول الله على مراد رسول الله، آمنا بالشريعة، صدقنا بالشريعة، وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام. نعوذ بالله من المنكرات، ونعوذ بالله من ترك الصلاة، ونعوذ بالله من كل ما لا يرضي الله ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. Bwana Jumane kwa mahali katoa shilingi ngapi?
200,000 na milioni 2 na laki moja na laki moja
200,000, milioni 2, milioni 2 tu.
na laki moja.
Ala, nataka nijue 2,100,000.
Baki laki mbili.
Haya, umekubali kumoa?
Naam, nimekubali.
Umekubali. Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim.
صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Basi hakuna
Amin.
Naam,
Fatiha.
vijana wako tunza zawadi kwa kufanya jambo kubwa na kumwezesha mdogo wetu. Tunaomba usimame ili tufanye tulichokusudia kufanyia.
Okay. Haya.
Sheikh, kwanza wewe kaa hapo.
Sheikh Talib, tunaomba ukae. Zawadi hiyo imeandaliwa na watu watatu tukiongozwa na kaka yetu Sheikh Hishma, kakaangu Maalim Sefu na mie niliyezungumza, ndio tulioandaa zawadi hiyo kumkabidhi.
Sheikh, wewe tulia tu. Wewe tulia.
Sheikh Sab, nenda.
Kwa hivi.
Hishma.
Kama hataki auze sasa hivi. Ala.
Mashaallah. Lete nikushikie. Heshima.
Pongezi kwa shekhe wetu mlezi wetu. Ratiba tulionayo hivi sasa ni mzee wetu Sheikh Talib bin Sheikh Abdallah Ahmed Abdallah ndiye aliyetoa nasaha kumuhusia bwana harusi na Waislamu kwa ujumla. Mata ya
Akatoka na baraka mama.
Hiyo itumike.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Uislamu ni dini nyepesi na mashekhe ndio wanavyokuwa. Nadhani mmeona ndoa hapa ilivyowezeshwa sekunde tu na imekwenda vizuri na ndio imesihi. Msitulazimishe, mbona kurudia mara tatu? Kaambiwa neno moja, mtu kashachukua mke. Naihusia nafsi yangu na ndugu zangu na wewe bwana harusi, Huyo ni mdogo wangu uliongoa na Jongo kaninyima yeye akakupa wewe. Kwa hivyo nasema na huko roho inaniuma. Kwa hivyo la kwanza sisi tumekabidhi mke hapa kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume
Sallallahu alayhi wasallam.
Uishi naye hivyo. Asubuhi asisome gazeti, asome Qur'ani kwanza, alete miradi. Sasa kama wewe mwenyewe huna hizo utaweza? Kwa hivyo wewe mwenyewe jipambe kwa tabia za kwa nzuri, ili yule mke aweze kuigiza. Na ndio tunawaambia wote. La kwanza, ukirudi kazini au baada ya mishughuliko uje na zawadi. Usirudi nyumbani bila zawadi. Haya matatu watu wanayadharau, ndio maana ndoa hazidumu. Mwanamke anapenda sana zawadi, hata embe dodo, mkate, uwezo wako ice cream, na hasa upate za Azam. Sikia bwana. La pili, unadumisha sana ndoa. Mwanamke anapenda kusifiwa, mtu yote anapenda, lakini mwanamke akivaa msifu, mwambie ulikuwa wapi wewe, nilikuwa wapi miaka yote nikapotea njia, la mwisho nikaheshimu. Ukishika hayo utakaa na mke miaka mingi sana. Subira na ustahimilivu. Wanawake hasa siku hizi kidogo wana machachari, takiwa talaka ndio mwimbo wao. Kaa na mke wako ustahimilie, na wale wanaoshawishi watu vijiweni waongo, kwao wale wanakuna nazi na wanakosha vyombo. Kwa hivyo ustahimilivu ndio nguzo kubwa ya ndoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru mzee wetu. Wakati Sheikh Hassan Kiburwa, shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma yupo na ndiye atakayeomba dua ya mwisho. Baada ya hapo baraka inatolewa. Ukishapata baraka basi inshallah tumesharuhusiwa. Sasa Sheikh Hassan Kiburwa kutoka kule kwetu Kigoma, dua. Na watu wa baraka huko mnajiandaa.
Amin.
ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، فحسبك من سؤالنا علمك بحالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Nashukuru kwa dua Sheikh wetu wa mkoa
Leta zawadi afundi.
Baraka Jalali na timu yako, naombeni tufanye subira ili tumalize baraka, kisha baada ya hapo bwana harusi asimame na tumuombee Mungu.
Nakutisha nakwambia ukweli. Ingia. Ingia upate.
Sheikh Jongo, sisi tunataka picha za kumbukumbu sisi.
Na ndio, asante.
Sio wewe, sisi.
Mjukuu wako kaoa.
Mimi aliyeoa mjukuu wangu, tunataka picha za kumbukumbu, sio wewe, sisi.
Asante.
Tumempeleleza sana mjukuu wangu, Tanzania anakuja kuoa kwa rais.
Na hicho kilemba.
Atamuoa hapa kwa sharti kwamba yeye yule mke aliye naye Salama binti Adam anamwacha. Kwa hiyo
Uleke kichwa nyama. Watu waliokuja hapa katika akdi hii wanaomba waende kule. Kuna mambo yatakayofanyika kesho kuanzia saa 5 mpaka hata matlu.